Makala mbalimbali za kusisimua ni Fadhaget TV.
Leo kwenye makala fupi ya Fadhaget TV. Mambo vipi? Hii ni Fadhaget TV, maarifa kwa jamii. Leo tuna makala fupi, makala tamu ambayo itaelezea kwa nini mji wa Jerusalem ni mtakatifu. Maana pengine umewahi kusikia ama kuona kwenye TV. Kumekuwa na mzozo wa muda mrefu kuhusu udhibiti wa mji wa Jerusalem kati ya Waisraeli na Wapalestina. Mji huo kwa sasa huwa umegawanywa mara mbili, Jerusalem Mashariki na Jerusalem Magharibi. Jerusalem ya Magharibi hutazamwa na Israeli kama mji wake mkuu, nayo Jerusalem ya Mashariki hutazamwa kuwa ni mji mkuu wa taifa la Wapalestina litakapoundwa, ingawa eneo hilo bado kwa kiwango kikubwa limetawaliwa na Israeli tangu vita vya mwaka 1967. Tangu wakati wa vita hiyo, Israeli imejenga nyumba za walowezi wa Kiyahudi takribani 200,000 ambao huishi Jerusalem Mashariki, hatua inayoshutumiwa na jamii ya kimataifa. Eneo hilo huishi wa Palestina takribani 37,000. Israeli ilitangaza 1980 Jerusalemu yote kuwa mji wake mkuu wa milele, lakini nchi nyingi duniani hazikukubali azimio hilo. Hivyo basi, balozi za nchi za kigeni katika Israeli ziko nje ya Jerusalem, katikati ya mji wa Tel Aviv. Mzozo huo umefufuliwa tena kutokana na hatua ya Rais Donald Trump wa Marekani kutarajiwa kuutambua mji huo kama mji mkuu wa Israel. Mataifa mengi ya Kiarabu yameshutumu hatua hiyo ya Bwana Trump na kusema itazidisha uhasama Mashariki ya Kati. Lakini ni kwa nini mji huu unazozaniwa hivyo? Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, twende pamoja uweze kuipata vizuri hii makala tamu kabisa. Dini tatu. Nini maana ya dini tatu? Mji huu una umuhimu mkubwa kwa dini tatu kuu: Ukristo, Uislamu na Uyahudi. Dini zote tatu humwangazia Abraham anayetajwa kwenye Biblia na Korani kama mmoja wa waanzilishi au mababu wa imani. Ni mji ambao umedhibitiwa na dini hizo kwa vipindi mbalimbali katika historia hiyo. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, hebu vuta picha, nini unachokipata kupitia mji huo na kwa nini mataifa yote hayo mawili yanaogombania? Twende pamoja sasa. Kwa Kiebrania, mji wa Jerusalem hufahamika kama Jerusalem Shalim, na kwa Kiarabu Al-Quds. Kwa Kiswahili jina lake halisi ni Jerusalem. Mji huo ni miongoni mwa miji ya kale zaidi ambayo ipo hadi sasa duniani. Ni mji ambao umetekwa, ukabomolewa, ukaharibiwa na kisha kujengwa tena. Kila sehemu ya ardhi yake ukichimba kwenda chini hufichua enzi fulani katika historia yake. Ingawa kumekuwa na chanzo cha ubishi na mzozano kati ya dini mbalimbali, dini zote huungana kwa pamoja kuungama kwamba ni eneo takatifu. Ndani yake kuna miji mikongwe ambao una njia nyembamba, vichochoro na nyumba za kale. Kuna maeneo manne makuu na kila eneo majengo huwa tofauti. Kuna eneo la Wakristo, Waislamu, Wayahudi na Waarmenia. Eneo hilo huzungukwa na ukuta mkubwa wa mawe. Hapo kunapatikana baadhi ya maeneo yanayoaminika kuwa watakatifu zaidi duniani. Kati ya maeneo hayo manne unaweza kuyaita mitaa, huishi watu wa aina moja. Wakristo wana maeneo mawili kwa sababu Waarmenia pia ni Wakristo. Eneo lilitengwa Waarmenia ambalo ndilo dogo zaidi kati ya hao manne, lina vituo vya kale zaidi wa Armenia duniani. Imehifadhi utamaduni wake wa kipekee ndani ya kanisa la St. James na nyumba kubwa ya utawala. Maeneo hayo mawili yamechukua sehemu kubwa ya mtaa huo wa Armenia. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, naona sasa umeanza kupata picha juu ya mji wa Jerusalem. Twende pamoja. Ndani ya mtaa wa Wakristo kuna kaburi na ufufuo wa Yesu Kristo ambalo ni muhimu sana kwa Wakristo kote duniani. Hupatikana katika eneo ambalo lina umuhimu mkubwa katika kisa cha kusulubiwa, kufariki na kufufuka kwa Yesu. Kwa mujibu wa tamaduni wa Kristo, Yesu alisulubiwa hapo katika Golgotha au au mlima wa Kalvari. Kaburi lake linapatikana ndani ya kanisa hilo na inaaminika kwamba hapo ndipo alipofufuka. Kanisa hilo husimamiwa kwa pamoja na madhehebu mbalimbali ya Kikristo. Huwa ni wahudumu wa kanisa la Kiorthodox, watawawa na mapadri wa Fransiska kutoka kanisa la Katoliki la Roma na wengine kutoka kanisa la Waarmenia. Pia wahudumu kutoka kanisa la Waorthodox kutoka Ethiopia, Copts na Syria. Ni eneo ambalo mamilioni ya mahujaji wa Kristo husafiri kila mwaka kwenda kuliona kaburi la Yesu na kutafuta ufunuo na kuomba katika eneo hilo. Mtaa wa Waislamu ndio mkubwa zaidi kati ya maeneo hayo manne na ndani yake kunapatikana madhabahu ya Dome of Rock, kuba ya mwamba na msikiti wa Al-Quds kwenye eneo linalofahamika na Waislamu kama Haram al-Sharif au mahali hekalu patakatifu. Msikiti huo ndio eneo la tatu kwa utakatifu katika dini ya Kiislamu na husimamiwa na watukufu wa Kiislamu ambao hufahamika kama Kiarabu kama Wakif. Waislamu huamini kwamba Mtume Muhammad alisafiri kutoka hapo hadi Maka usiku na aliomba pamoja na roho za manabii wengine wote. Hatua chache kutoka hapo kunapatikana Dome of the Rock, kuba ya mwamba, ambapo kuna jiwe la msingi. Waislamu huamini kwamba ni kutoka hapo ambapo Mtume Muhammad alipaa mbinguni. Waislamu hutembelea eneo hilo takatifu kila wakati katika mwaka, lakini kila Ijumaa wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mamia ya maelfu ya Waislamu hufika kuomba kwenye msikiti huo. Katika mtaa wa Wayahudi kunapatikana Kotel au ukuta wa magharibi ambao ni masalio ya ukuta wa nje uliozunguka lililokuwa hekalu takatifu. Ndani ya hekalu hilo kulikuwa na patakatifu patakatifu, eneo takatifu zaidi katika dini ya Kiyahudi. Wayahudi huamini kwamba hapo ndipo kulikuwa na jiwe la msingi ambapo kutoka kwake duniani iliumbwa. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, twende pamoja. Nadhani sasa unapata ile picha ambayo ulikuwa ukijiuliza siku nyingi sana kuhusu Jerusalem. Wanaamini hapo ambapo Abrahamu alikuwa amejiandaa kumtoa kafara mwanaye Isaac. Wayahudi wengi huamini kwamba Dome of the Rock ndipo ilipokuwa eneo takatifu zaidi duniani ya hekalu lililofahamika kama patakatifu patakatifu. Leo ukuta wa magharibi ndio eneo la karibu zaidi ambalo Wayahudi wanaweza kufanya maombi yao. Husimamiwa na labi wa ukuta wa magharibi na kila mwaka hutembelewa na mamilioni ya mahujaji. Wayahudi kutoka pembe ya dunia hutembelea eneo hilo kuomba na kukumbuka utamaduni wao, hasa nyakati za siku kuu za kidini. Ukuta huo pia hufahamika kama ukuta wa maombolezo. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, hiyo ndio makala yetu fupi tamu ambayo leo umejifunza na umeweza kupata vitu vingi, na ndio maana huwa tunasema Fadhaget TV ni maarifa kwa jamii, kwa kuwa huwa tunatafuta makala nzuri tunazichimba huko zilipo na kuzileta kwenu ili muweze kupata elimu. Na bila kusahau, kama bado hauja subscribe, embu pitia channel yetu na ubonyeze uweze kusubscribe ili uweze kupata vipindi vyetu vyote ambavyo vimepita na vipya. Asanteni sana, niwatakie siku njema.
Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712705158, 0757931376 na Dr. Fadhili Emiri wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.